Maandiko inasema kwenye kitabu cha Esteri wa pili mstari wa 7, Esteri alikuwa anaitwa Hadasha, lakini aliitwa Esteri kwa sababu alikuwa mateka na alikuwa anaishi kwa wenyewe kwa sababu hakuwa na baba wala mama, yaani alikuwa yatima. Aliitwa Hadasha na wazazi wake, lakini wale wakamuita Esteri. Watu wana mazoea ya kupachika mtu majina. Kama unauza mahindi unaitwa wa mahindi. Kama unauza mandizi unaitwa wa mandizi. Kama unauza avocado unaitwa avocado. Na kama unauza kahawa unaitwa wa kahawa. Unakuta ile majina unaitwa ni ya madharau. Unakuta watu wanakuita hivyo kwa sababu wanadharau kazi unaofanya. Wanakuita hivyo wamekulinganisha na lile jambo uko nalo kwa sababu wanalidharau. Lakini yote ikiwa Esteri amedharauliwa pahali ambapo alikuwa anaishi, maandiko inasema ya kwamba mfalme akaitisa wale wasichana walikuweko, achague yule ambaye atakuwa mke wake. Maandiko inasema ya kwamba Esteri akakubalika kwa sababu alikuwa na sura ya kupendeza. Akakubalika kwa mfalme na akawa ni mke wa mfalme, sasa si mateka tena. Nataka kumaanisha namna hivi, wao usijali watu wanakuita majina gani kwa sababu ya ile kazi unafanya. Wao usijali watu wanakuita namna gani kwa sababu ya ile kanisa unaoshiriki. Wao usijali watu wamekupachika majina gani kwa sababu wewe ya ile kazi unaofanya. Yaweza kuwa wewe ni mwalimu, watu wamekupachika jina kwa sababu ya vile huwa unaongea ama unafundisha. Lakini one day one time, matusi na madharau na chukizo, watu kukuonea tu ovyo ovyo pasipo na sababu, itafika kikomo, maana utakuwa wa kuheshimika kwa jina la Yesu. Esteri, mtu aliyekuwa anaitwa majina kwa sababu ni mtumwa, kwa sababu ako katika chini ya sheria ya wafungwa, akawa ndiye mke wa mfalme. Mke wa mfalme ni mali ya mfalme, na mke wa mfalme ni kama mfalme, ana uwezo wa kutawala na kutangazia hivi. Majina umeyoitwa haitazuia wewe kuinuka, kuendelea, kutajirika, kukubalika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na leo ninaomba leo walio na baraka yako watoe sauti kama iliyotolewa na mfalme ya kufanyiwa msako ya wale wasichana wako kwenye kijiji. Kukuwe na msako ya watu ambao wamekukamatia baraka, watu wamekubebea baraka, watu wamekubebea makuu, wakaweza kukukabidhi hayo makuu kwa jina la Yesu Kristo. Madharau itaisha. Madharau itaisha kwa watu wanaokudharau. Machukizo itaisha in the name of Jesus.